Mchekeshaji kutokea kule nchini Kenya ambaye anafahamika kama Crazy Kennar, of course amekuwa maarufu Tanzania siku chache tu ambazo zimepita baada ya picha zake kadhaa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha kwenye mionekano tofauti, lakini pia kuna watu ambao wamependa kuzitumia picha zake haswa kama emojis, lakini pia kuna watu ambao wanazitumia kama fans, yani mtu anatumia zile picha kama kinogesho cha story ama kinogesho cha habari. Sasa kuna picha tisa ambazo zimewashtua watu wengi sana, picha ambazo alionekana ameweka mawe kwenye sahani anakula. Baada ya hapo akaonekana amelala kitandani, kitanda ambacho mtu ambao alikuwa ameutumia pale alikuwa ameweka jiwe, yaani jiwe ndo ambalo alilitumia kulalia kitandani. Sasa picha nyingine ya tatu ambayo anaonekana yupo kwenye beseni, yani beseni lake amejaza mchanga wa kutosha, na kwenye mchanga huu, kwenye beseni hilo kuna sabuni, alafu pia kuna dodoki la kujisugulia. Yaani mchanga ni kama yuko bafuni anaoga ule mchanga na ana sabuni na dodoki. Sasa anajisuguaje jamani? Lakini pia picha nyingine inaonekana amelala chini na yupo kwenye mfuko ambao ameingiza miguu, ameingiza mikono, lakini kifua na kichwa vyote viko nje. Picha nyingine inamuonesha akiwa anapanda gorofani. Unavyofahamu kwamba gorofa linakuwa na ngazi. Sasa yeye ameachana na ngazi za gorofa, ameweka zile ngazi za kutengeneza na mbao. Picha nyingine inamuonesha akiwa zake mtaani tu, ametulia street, amevalia helmet, yani ametulia kabisa kama ndo kofia yake sasa. Na kuna picha nyingine ambayo inamuonesha akiwa sehemu ya wazi uwanjani, of course pale ameweka godoro, iko meza na TV, iko meza ile ya sebleni, lakini pia kuna jiko la gesi pamoja na sufuria. Lakini pia kuna picha nyingine ambayo anaonekana anakula ugali na ugali ule anaonekana anatolea nyama ile ile mnofu ndo anaotolea ile nyama ambayo inabaki kwenye meno, lakini pia ana glasi ya maji pembeni, lakini pia ana glasi ya chumvi pembeni. Sasa unaweza ukaona sahani ya chumvi, ugali pamoja na maharage, lakini pia mnofu wa nyama anatolea ule uchafu uchafu kwenye meno. Picha nyingine inaonekana akiwa anapiga mswaki bafuni, na mswaki ambao anatumia yeye ni brush la kusugulia chooni. Sasa kama unafahamu lile brush la kutolea uchafu chooni la kusugulia kusafisha choo ndo lile ambalo analitumia hapa kupigia mswaki, lakini pia kusafishia meno. Na sasa tunajiuliza Crazy Kennar yeye ni nani? Huyu ni mchekeshaji kutokea kule Kenya na of course anafanya vizuri. Ukurasa wake wa Instagram una takriban zaidi ya followers 742,000. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewashtua wengi, lakini pia ukijaribu kuangalia baadhi ya content zake kwenye ukurasa wake wa Instagram ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, na kuna watu ambao wako wanajiuliza hivi, huyu jamaa anapata wapi jeuri ya kufanya vitu vyote hivi? Kwa nini anakuwa na style yake ya tofauti kama comedians? Lakini pia ni comedian ambaye amejizulia umaarufu na kupata uambassadors kwenye makampuni mbalimbali ambayo anafanya nao kazi, na kwa Tanzania naona anaanza kupenya taratibu. Anaitwa Crazy Kennar kwenye Instagram, unaweza pia ukamcheki kule, na ni mtu ambaye amekuwa favorite. Nimeona pia Skana ni mmoja kati ya watu ambao wamekubali vile ambavyo anavifanya. Crazy Kennar anafanya vines, anafanya memes, lakini pia na kitu kinaitwa We Can Win na ana intellect pixel ambazo anafanya, lakini pia ni mchekeshaji ambaye yeye anafanya content katal na anahusika pia kwenye matangazo ya biashara. Drop your comment kuhusiana na mionekano hii ya Crazy Kennar ambayo ameionyesha picha ambayo anaonekana anakula mawe kwenye sahani. Jamani, he, dunia. Picha nyingine ambayo ameonekana pia kwenye beseni amejaza mchanga, kuna sabuni na dodoki akiwa bafuni anaoga, lakini kuna picha ambayo amelala pia kitandani, ametumia jiwe kama mto wa kulalia. Drop your comment kuhusiana na hiki ambacho anatuonyesha comedian kutokea kule Kenya Crazy Kennar. What do you see? Umependa nini kutoka kwake? Alafu mimi nitazipitia comment zako baadaye baadaye. See you next time. Bye bye.